Kataa ukubali, lakini ukweli ndivyo ulivyokuwa. Israeli hana uwezo wa kuzuia makombora ya Iran. Na kwa taarifa inayotoka sasa hivi, kuintercept makombora ya Irani imekuwa ni ngumu mno, tofauti na spidi iliyokuwepo mwanzo ya kuintercept, kufanya interception ya haya makombora, kwa sababu kuna makombora ya hypersonic kutoka Irani kwenda Israeli. Bado ninaendelea kujibu lile swali la watu ambao wamesema kuwa au wanauliza kuwa mbona Irani haishambulii Israeli. Tunarudi pale pale, Irani wamesema anayetushambulia tutashambulia, na Israeli alikuwa yuko bize upande wa Lebanon akiendelea kuwashambulia wale Hezbollah. Lakini kwa upande huu ambao ni upande wa Iran, tunarudi tu pale pale, uwezo wa sasa hivi wa kuintercept au kuzuia makombora ya Irani wa Israeli umepungua sana sana sana. Na ndio maana kama mnakumbuka, Israeli wakati mwanzo wameenda wamefanya ile operation na tuliona kisasi ambacho Irani alilipa kwa Israeli. Tuliona miji kama Tel Aviv, tuliona miji kama Haifa ambayo ilipata shida. Na ukumbuke Iran yeye anadili sana na kambi za jeshi. Aliongea vizuri ili hapa mbeleni hapa. Lakini tunachokiongelea, tunaongelea hypersonic missiles, hypersonic missiles, au unaweza kusema hivyo. Lakini kumbuka tunaongelea makombora ya hypersonic. Bado Iron Dome zilizoko pale Israeli hazina uwezo wa kuzuia hizi hypersonic missiles za Iran ambazo anazirusha kule, ambazo anazitupa kule. Na kwa kifupi tu ni kuwa kumbuka wameendelea kushambuliana kati ya Marekani na Iran, lakini hii hatuiti kushambuliana, hii tunaita ni uhalifu wa kivita wa Marekani anaoufanya ndani ya Iran, kwa sababu kumbuka vita hivi lengo la Marekani halikuwa ni vita viende muda mrefu kiasi hiki ambacho vimeenda, tunaingia mwezi wa 5 sasa. Haikuwa hivyo, kwa sababu kama mnakumbuka tarehe 28 mwezi wa pili 2026 ndipo ambapo Marekani pamoja na Israeli wakafanya joint operation ya kwenda kushambulia ndani ya Teherani na kumuua kiongozi mkuu, kuishia kwenye kumuua kiongozi mkuu, kwa sababu wao walikuwa wanajua kuwa wakimuua kiongozi mkuu Ayatollah Said Al-Khamenei, basi utawala wa Irani utaanguka na raia wataigeuka serikali ya Irani. Matokeo yake wamemuua raia, badala ya kuandamana waigeuke serikali ya Irani na kutangaza kwa sasa ushindi umekuja, raia hawa hawa wakaandamana kuwalaani Marekani na Israeli. Usisahau kuwa Irani ina ustaarabu wa miaka isiyopungua 5,000 nyuma. Usisahau, yani taifa la Wajemi liko miaka 5,000 nyuma, yani mpaka hivi tunavyoongea. Kwa hiyo ni ustaarabu ambao sidhani kama kungekuwa na sera yoyote, labda sijui nitumie kauli gani, sidhani kama kungekuwa na kitu chochote cha kuweza kuangusha huo ustaarabu. Tukiongea hivi, ukumbuke taifa la Israeli pale lilipo lina miaka, naongelea taifa la Israeli kwa sababu nikiongea hivi mwingine anaweza akasema hapana, wewe Wayahudi wamekuwepo miaka mingi. It's okay, Wayahudi wamekuwepo. Uyahudi na Uzayuni ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Uzayuni ni harakati za kisiasa ambazo hizi harakati za kisiasa zilianza miaka 1800 kama na 80 na wakati wa Theodor Herzl. Nafikiri unanielewa nikiongea, lakini ukiongelea Uyahudi, Uyahudi upo miaka 4,000 nyuma, kwa sababu Uyahudi ni utamaduni, Uyahudi ni dini, Uyahudi ni utambulisho ama itikadi, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo ndio maana naongea hivi. Sasa ukiangalia taifa ili la Israeli, hii ni serikali ya Israeli ambayo ni serikali ya Kizayuni, yani tunaongelea ile Zionisti, manake hizi ni harakati za kisiasa, na hili taifa limeanzishwa tangu mwaka 1948. Kwa tunaongelea taifa ambalo lina miaka 77 ndio tunaongelea. Kwa hiyo ukiongelea yani Israeli Nafikiri unanielewa, maana kuna wengine washindwa kuelewa na wanachanganya. Nikiongea hivyo wanabaki wamekuwa mpinzani wa Wayahudi. No, siongelei Uyahudi, naongelea Uzayuni. Uzayuni ambapo serikali iliyoko pale Israeli ni serikali ya Kizayuni. Kwa hiyo taifa lina miaka 77. Ukienda Marekani ni taifa lina miaka mpaka sasa 250. Lakini ukienda Irani ni taifa lenye miaka 5,000 nyuma. Yani lina ustaarabu wa miaka 5,000 nyuma, Waajemi wamekuwepo. Sasa haiwezekani taifa la Wajemi miaka 5,000 nyuma leo eti lije lianguke kwa kauli za Donald Trump, na hiyo anayoita sijui ni military pressure. Hakuna kitu kama hicho, haiwezekani. Kwa ndio maana unaona wameishia kwenye aibu, kwa sababu mpango wa Marekani na Israeli kuivamia Irani haukuwa uende muda mrefu. No, ilikuwa, nimekuwa nikiongea hapa kwa sababu Irani inaonekana ilielewa playbook ya Marekani. Marekani wana playbook ile ile, kata kichwa mwili utaanguka. Lakini hii Marekani, I mean Irani wameistadi kwa muda mrefu na ikabidi sasa wafikie hapo kuwa wao ukikata kichwa kuna kichwa kingine kinainuka, ukikata kichwa kuna kichwa kingine kinainuka. Ndio hii wamebaki wanaongea, wanasema oh, Mojtaba alishakufa. Donald Trump amewahi kuposti picha kwenye ukurasa wake ule wa Truth Social akionyesha Mojtaba amefungwa mabandeji, hana miguu. Yani ni ile yote ni propaganda. Maana Donald Trump unajua ni mfanyabiashara, kwa hiyo wafanyabiashara kazi yao ni kuongea, ni propaganda. Lakini nimewahi kukuambia hapa kuwa mentality ya watu wa Iran iko tofauti na mentality ya ulimwengu wa kimagharibi. Ulimwengu wa kimagharibi, kiongozi mwenye nguvu lazima atokee mara kwa mara hadharani akitoa speeches. Ndio maana unaona Donald Trump kila siku amekuwa akitokea hadharani kuongea hotuba mara kwa mara, lakini hii ni tofauti na ulimwengu wa Waajemi. Kwanza ukumbuke ile ni nchi inayoendeshwa na mifumo ya kidini. Mifumo ya kidini ndio inayofanya kila kitu. Sasa nimewahi kukuambia hapa kuhusiana na mojawapo ya viongozi wakuu sana katika dhehebu la Washia. Huyu alikuwa anajulikana kama Mahdi, ambaye wanasema hakufa ila alifichika. Kwa hiyo wanaamini mpaka leo hii yuko hai. Alizaliwa lakini hakufa, Mwenyezi Mungu alimficha na anatawala mpaka sasa. Ni zaidi ya miaka 1000 imepita. Sasa ukumbuke mifumo ya kiimani sio mifumo ya kuidharau, ni mifumo yenye nguvu sana. Kwa hiyo ndio maana wanafanya kwa mtazamo wa watu wa Irani ni tofauti na mitazamo ya watu wa magharibi kwa kiongozi. Maana pale unajua wanaona tu jukwaa lipo, lakini kiongozi haonekani, wanasema huyu pengine alishakufa. Hiyo ni mitazamo ya kwao ya watu wa magharibi. Kwa hiyo kwenye hivi vita sasa, kwa sababu hawakukusudia, maana ilianza simu ya Benjamin Netanyahu alipompigia Donald Trump akiwa White House, kwa tumepata nafasi na tumepata taarifa za kiintelijensia kuwa watakuwa Teherani kwenye jengo fulani. Kwa hii ndio golden chance, twendeni tupige, tukikosa hii basi hatutaweza tena. Wakasema sawa, ndio tarehe 28 wakashambulia Teherani kwa ratiba iliyokuwepo. Akauawa kiongozi mkuu wa Irani, wakauawa na viongozi wengine waandamizi wa serikali, makamanda wa jeshi, wanadiplomasia, wanasiasa, watu kama 48 hivi, na familia pia ya mzee Ayatollah pia na yenyewe iliingia kwenye hiyo shida, ikapata hiyo shida. Baadhi ya family members wa ile familia wakawa wameuliwa pale. Kwa hiyo Marekani akaishia kwenye aibu, aibu ya kwenda kuua watoto wa shule, aibu ya kwenda kuua watu kwenye vyuo, aibu ya yani akaishia kwenye aibu kwa sababu ilikuwa sio mpango wao huo kuwa vita vichukue muda mrefu kiasi hiki. Na mwisho wa siku mtu alienda na malengo matatu Irani. Alienda na lengo la kubadili utawala wa Irani, alienda na lengo la kuzuia programu ya makombora ya masafa marefu haya ambayo ni hypersonic pamoja na ballistic missiles. Alienda na plani tena ya kuzuia nyuklia ya Iran, ile programu ya nyuklia ya Iran. Lakini mwisho wa siku ameishia kwenye mlango bahari wa Hormuz. It means kuwa Irani wamembadilishia Donald Trump, yani kwa Donald Trump pale wamembadilishia malengo.
Manake yeye malengo yake ameshindwa kufanya kazi na imebidi afuate. Na hii sasa, unajua Iran kama nilivyosema mwanzo, wana uwezo wa kama wangeamua, wana uwezo wa kupiga mtu yeyote na kuua watu wengi kwa kadiri wawezavyo. Lakini kwa bahati nzuri, kwa mujibu wa imani yao, hawafanyi hivyo. Wanachokifanya ni kulipa kisasi kwenye kambi za jeshi la Marekani. Sasa hivi kinachoonekana, kwa sababu Marekani amepiga madaraja ndani ya Irani, na Irani na wao sasa wameweka target kwenye daraja la King Fahad, daraja hili ambalo liko Bahrain, linalounganisha Bahrain na Saudi Arabia, ndo target wameiweka hapo, na wamewaambia Saudi Arabia, no, I mean Bahrain, wamewaambia Bahrain, chagueni moja, muondoe kambi za kijeshi hapo katika taifa lenu au tupige hili daraja. Kwa hiyo huo ni ujumbe wameutuma Bahrain. Kwa Bahrain wanatakiwa wachague, waendelee kubakisha kambi ya jeshi la Marekani pale, na tayari tunaambiwa ving'ora vimeanza kusikika karibu na hilo daraja la King Fahad, ambavyo ving'ora hivi ni ving'ora, yani toa tahadhari kama kuna hatari inayokuja. Kwa hiyo haya ndivyo yanavyoenda na ndivyo mambo yalivyo hivyo, ndugu zanguni. Operesheni iliyokusudiwa kuuangusha utawala wa Irani, operesheni Epic Fury au Epic Fury iliyokusudiwa kuzuia program ya makombora ya ballistic na hypersonic, Operation Epic Fury iliyokusudiwa kuzuia mpango wa nyuklia. Leo hii operation ile imeyeyukia kwenye mlango bahari wa Hormuz. Manake Iran wamebadilisha malengo ya Marekani pamoja na Israeli, na sasa hivi unaambiwa huo ukanda wote wa Mashariki ya Kati utawaka moto. Sasa hivi kutawaka moto. Hatuombei hilo. Wakati Marekani anaendelea kupiga watu, wakati anaendelea kumwaga damu za watu, wao Irani wanaendelea kumwaga uchumi wa dunia. Na sasa hivi uchumi wa dunia ndio unaovuja damu, na haya maumivu wote tunayapitia kwa sababu tu ya maamuzi ya huyu ambaye anajiita yeye ni superpower. Na ndio maana unaona hawataki kuondoka pale Irani kwa sababu ya kile kitu, kwa sababu sisi bwana ni superpower, kwa lazima tuonyeshe ile superiority. Unaonyesha kwa nani? Asanteni sana wana IBM Channel, tutaendelea kuwapa taarifa kwa kadri mambo yanavyozidi kuendelea huko. Asanteni.